Kila mwenye mke ajue mkewe ana njaa tatu. Wallahi nakuambia nikiwa katika makama ya Mtume Muhammad, ukimuonesha mwanamke upendo utapata kila kitu kutoka kwake. Utabandikiwa maji, utatuiwa, utaheshimiwa, utapendwa. Mke wako ukimpa vitu vitatu atakufanyia mambo matatu. Kila siku atakufanyia mambo matatu. La kwanza, mwanamke itakiwa amgawe mume wake maeneo makuu matatu, na kama hakufanyii hivyo una bahati. Asubuhi amfanye mume wake kama mtoto wake. Mnamjua mama na mtoto. Mama anaamka mapema kujua mtoto wake anajisaidia saa ngapi, atavaa nini, atakula nini. Sasa wewe unaamka mkeo ndo anakoroma na umechelewa wewe. Mwanamke anayejitambua, wewe unakuja kunywa chai huku kwenye magenge kila siku na umeoa. Umeoa nini wewe? Mwanamke akubali, lakini kama ya mambo matatu umempa. La pili, mchana anakufanya kama dada yake. Unajua mtu na dada yake tena wanaweza akakumbatiana wakafukuzana, hawana magomvi. Na mtu kuishi na mke wake kama dada yake si mchezo. Kuna watu miezi miwili mitatu hata waongei, akija wamenuniana. Siku hizi wanaliwazwa na TikTok tu, namkuta mtu yuko kama mwenda azimu ndani lakini hacheki na mke wake. Sehemu ya tatu, amfanye kama hawara yake. Ili uyapate hayo, hizi njaa tatu mshibishe. Na kama hujamshibisha hizi njaa tatu, kuna sehemu anakula mke wako. Wazungu wanaziita LCC, Love Care Concern. Njaa ya kwanza ya mwanamke anahitaji true love. Hivi vitu lazima usomeshwe. Mwanamke anahitaji mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli, anahitaji kupendwa, hahitaji chengine chochote. Ukimuuliza mtu hapa sasa hivi, bwana unampenda mke wako? Ah, sana Sheikh. Juzi tu nimetoka kumjengea nyumba wife, juzi tu nimetoka kuweka stock ya chakula. Ah, bwana wewe. Hapo ndo tunapokosea wanaume. Unaweza ukawa unampa mwanamke kila kitu, lakini analalamika, mume wangu anipendi kabisa. Hata watoto shule nzuri, wana school bus, lakini wasema baba hatupendi. Upendo bwana sio kukurupuka. Upendo una malighafi zake, una mbegu zake. Chukua mbegu hizi. Wewe hujui upendo unapandwa. Israel hubbu tahsudul hubbu. Panda mapenzi ndio utayavuna. Utayavuna. Jambo la kuhudumikia na kupenda ni vitu viwili tofauti, lazima mlijue. Japo ni sehemu ya upendo, lakini kidogo tu. Ukitembea hovyo, ukimpa binti mimba leo, akienda ustawi wa jamii unashtakiwa, unawajibishwa, bwana, lea mimba hii. Akizaa lea mtoto, kila siku unalipia. Haya, niambie, ndio unapenda sasa? Si ni out of love ile? Kwa hiyo kuhudumikia na kupenda vitu viwili tofauti.